Kumbe kulikuwa na uhusiano mkubwa sana wao kusubiri kujazwa na Roho ili waweze kuenda kwenye kufanya huduma.
Alafu ndo waende kuhubiri. Yeah. Unamshuhudiaje Mungu ambaye huna? Kwa sababu alipokuwa anaenda kushuhudia kama vile wako naye hapa. Na hiyo ndo reality.
Lakini pia kuna wale wanawasikewa, ni mfano mzuri kabisa.
Ya, wale hawakuwa naye walikuwa wanasema anayemsema hawakuwa naye.
Yes, anayehubiri wana kilicho
Lakini Paulo wakati anamtembeza huyo Petro na Yakobo na Yohana kwenye mlango geti, mlango mzuri, wanasema mlango mzuri pale.
Mlango mzuri, yes. Yes, tutumie mlango mzuri.
Tutumie tu mlango mzuri, tuachane na hizo zingine. Alichokifanya pale cha ajabu, walimwambia fedha na dhahabu hatuna, ila tulicho nacho ndicho tukupacho.
Niki hapa.
Kwa hiyo they owned the presence of Jesus. Yaani nasemaga hivi, sahau jinsia yako ila usahau kwamba unaye Yesu.
Sure.
Kwa hiyo akamwambia inawezekana mimi sina mpunga mwanangu, ila Yesu tembea. Simple.
Mwana unachotuomba hatuna, yes.
Mkristo anatakiwa ku own presence ya Yesu.
But what I have is.
Wewe nikwambie cha kushangaza. Actually tunatakiwa tu own uwepo wa Yesu ndani yetu, kwa sababu hata yeye ana own uwepo wake ndani yetu. Kumbuka walipopigwa anamtokea Petro, mitume wamepigwa, Yesu hajawahi kupigwa.
Okay. Okay.
Amepigwa, anaambia hivi, ni mimi Yesu unayeniudhi. Kiingereza anasema I am Jesus, I am the one who unayempersecute.
Persecute, yes.
Swali, Paulo aliwahi kumpersecute lini Yesu?
Lini, saa ngapi?
Ina maana Yesu amejiidentify na wanafunzi kwamba kumpiga mwanafunzi hapa ni sawa na kumpiga yeye.
Yes, umempiga Yesu Kristo, yes.
Wanafunzi wanatakiwa nao wajiidentify, au Wakristo leo wajiidentify ya kwamba actually if you touch me you are touching Jesus.
Oh, you're touching something else.
So ikiappear, Jesus appeared.
God. Ha.
So I am the presence of God.
Man, man, man.
Sio Baba lete uwepo wako, shusha no, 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 no.
Tayari uwepo.
Hayo ni matusi. Mimi ndio uwepo wa Mungu, mimi ndio makao makuu ya Mungu, headquarter. Mungu anakaa wapi? Paulo anasema hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Ni hekalu. Ay, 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 ay.
Kwa lete Baba, lete uwepo wako.
Super powerful man. Uwepo wako.
Naomba uwepo wako.
Au leo nimeingia kanisani hakukuwa na uwepo kabisa.
Unaenda wapi? Kinachotokea makanisani sio uwepo wa Mungu unakuja. No, uwepo wa Mungu kwa sababu tupo. Kinachotokea ni kwamba tunaudhihirisha uwepo wa Mungu.
Udhihirisho.
There is a difference between manifestation of the presence of God and the presence of God.
And the presence of the
A believer is the presence of God.
Shiki, yeah, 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 yeah.
Mungu kiu yake ilikuwa ni kukaa ndani ya mtu basi.
Man.
Lakini when we do things tuna manifest ule uwepo. Tukiponya wagonjwa, nguvu za Mungu zinapodhihirika, miujiza inapotokea, ni madhihirisho ya uwepo.
Madhihirisho.
We are not calling the presence. The moment hauna uwepo wa Mungu, you are dead. Kama mwamini, we sio new creature, we sio living in the presence of God.
Yes. Una lugha nyingine ambayo unawaita ni watu gani?
Tuache kwanza. Okay. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ya kuwa mwamini ni uwepo wa Mungu. Kwa walikuwa wanasema tulicho nacho ndicho tukupacho.
Living dead, right? Tukupacho, yes.
Just plain.
Fedha hatuna, dhahabu hatuna.
Kwa kweli na wanasema unaweza kaa hauna hela ila Yesu.
Hauna cash.
Sasa kuna Wakristo hana waka kama ana hela na hana waka kama ana Yesu.
Hana hela, hamna Yesu.
Sasa inakuwaje sasa?
This is dangerous. Apostle, twende kwenye nyaraka.
Sawa. Sawa, utauliza swali lingine kwenye haraka litakuwepo. Kwa ni vizuri tu kujua.
Sawa.
Nafikiri hilo ni roho tu alitaka aguse baadhi ya watu na kuwasaidia.
Yes, this is very powerful. Yeah.
Yeah, actually adui anataka uamini vitu ambavyo havipo.
Yeah.
Ukianza kuamini ya kwamba sina Mungu, ngoja nimuite, itakutesa sana.
Okay.
Itakutesa. Atakuharibu mahali ambapo utakiwa kuharibu.
Confidence yako inakufa.
Yes. Imagine unaingia sehemu unasema mimi bado siita uwepo wa Mungu, siwezi kufanya chochote.
What is that?
No. Hapo adui anakuwa anafanya kazi yake wakati unatakiwa kuizuia kazi yake.
Understand? Ashakupiga yani. Yeah. Ashakutandika.
Sema, unajua leo sijafunga, uwepo wa Mungu hauko pamoja na mimi.
We don't call that one.
Kufunga sio kwa ajili ya kuleta uwepo. Kufunga ni kwa ajili ya kumeditate neno la Mungu, kwa ajili ya kusaidia fahamu zetu zikubaliana na kilichoko ndani yetu. Na kilichoko ndani yetu ni deal done. Ulipoamini unakuwa makao ya Mungu, Roho wa Mungu anakaa ndani yako.
Okay.
Nafikiri itamsaidia mtu hapa. Sababu hata mimi ilikuwa challenge yangu sana.
Yes. Okay.
Pale nilipojua kwamba I carry the presence of God, ilisaidia confidence kwenye maeneo mengi sana.
We are unstoppable.
Kwa hiyo ni jambo la msingi sana.
Yes, yes.
Turudi kwenye nyaraka. Kwanza format za nyaraka zinafanana, labda tuziangalie tu kidogo.
Kwa haraka haraka kabisa.
Format za nyaraka zina mambo kama matano hivi.
Okay.
Ambayo cha kwanza, karibia kila waraka ni chache ambazo zimetofautiana, kwa hasa zile ambazo Paulo alikuwa anawamind watu kama Wagalatia, kidogo format yake inaweza ikawa na changamoto, lakini na basics pia na yenyewe inayo.
Sawa sawa.
Kwa mfano, salamu.
Zote zina salamu.
Nyaraka zote zina salamu.
Yeah, zina salamu.
Yeah.
Kama zina salamu, baada ya salamu, unajua zamani ukiandika barua, nasema baada ya salamu sisi zote ni wazima wa afya.
Yeah.
Kusudi la barua hii. Ila jambo la pili ni kuelezea asili yao wale watu wanaoandikiwa waraka.
Okay. Okay.
Kwa tayari unaona Paulo akiandika waraka kwa Efeso, akishamaliza kuwasalimia na kujitaja kwenye salamu pale, au kutaja waandishi kama ni wakina nani ameandika, kifuatacho ni kuelezea asili yao.
Background hapo. Asili yao.
Sasa Wakristo wengi hawajui hii ndio base ya mahubiri yote, kwa sababu haya ni mahubiri pia. Baada ya kusalimia, wanatakiwa waanze kueleza kile Kristo alichokifanya ndani yao. Ataangalia baadhi ya sehemu.
Okay.
Kwenye kuelezea asili yao, unaelezea kile ambacho Kristo amefanya ndani yao. Ndio maana unaona kwenye Efeso, mmehamishwa kutoka giza, mmeletwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, mmeletwa kwenye nuru yake ya ajabu, mmesamehewa dhambi zenu, mmetakaswa, mlioshwa. Hivyo ndio vitu ambavyo viko karibia kila waraka.
Sawa, sawa.
Sawa. Alafu kimaliza kueleza